Kila jambo, na mimi ni Muislamu mzuri. Mzee wangu Mohamed Dhikiri yuko pale, mwalimu wangu mamudiri wa taasisi wako hapa, mmenifundisha kumtumainia na Mwenyezi Mungu na kuamini katika mipango ya Mwenyezi Mungu kadari. Nimepambana, mmepambana, najua sana tu, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anafanya maamuzi yake. Kwa hiyo nimelipokea, narudia tena, alhamdulillah. Kazi iliyopo ni moja tu, kutafuta kura au ushindi wa kishindo kwa Chama cha Mapinduzi. Dr. Samia Suluhu Hassan, mko hapa ndugu zangu, watu wafanya biashara, kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan inajiuza. Ndugu zangu viongozi wa dini, umoja wa mashehe wa Tanga, wazee wangu, mmenilea, mmenijenga, na mimi naamini mkiamua jambo lenu hatushindwi Chama cha Mapinduzi. Na wategemea sana kama mlivyonishika mkono mimi miaka 5. Wazee wangu nawaomba sana tumshike mkono Kassim Amari Makubeli. Ndugu zangu wajane, tunaomba tumshike mkono Makubeli. Wazazi wenyewe, jeshi la Dr. Samia Suluhu Hassan mlinipa ulezi wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Tanga. Twende tukapambane, tutafute kura za Dr. Samia Suluhu Hassan na Makubeli. Wanangu, vijana wangu wa MAT, support, support, support. Dr. Samia katika ilani ataendelea kuboresha huduma za warahibu wanaotumia dawa za kulevya. Na mimi nataka niwaambie moja ya vipaumbele vyangu Makubeli, hawa watu ni watu wema sana, tuwashike mkono, ni waaminifu, ni watoto wetu, ni kaka zetu, ni vijana wetu, ni waume zetu, na wanawake pia sasa wapo wanaotumia madawa ya kulevya, tusiwaache. Nataka niwathibitishie hamtakuwa wanyonge. Madereva wa malori ya transit, nyie mmeniunga mkono na mnajua kazi ya Dr. Samia katika bandari ya Tanga. Leo mgeni rasmi, mameli makubwa yanatia nanga katika bandari ya Tanga. Mji wetu umekuwa mdogo, malori barabarani yanapita. Tumeianza kazi chama cha madereva wa magari ya transit. Ajenda iliyobaki, ajira zitolewe kwa watu wa Tanga. Tumesajili chama cha madereva wa transit mkoa wa Tanga, nimewalipia kodi ya usajili, nimewalipia ofisi mwaka mmoja na nusu. Nikuombe Amari, usiwaache, tutafute ajira, sio watu watoke mikoa mingine wapate ajira. Ndiyo kazi ambayo tulikuwa tunaenda nayo. Mimi niwaambie kwenye ilani, mgombea atatuambia bandari ya Tanga ipo na ajira. CCM inaahidi kutengeneza ajira milioni 8 katika sekta isiyo rasmi na sekta rasmi. Kati ya hizo Saidi Mukulu, kama mlivyonishika mkono kaka yangu, na waomba sana tumshike mkono na Amari. Nani nimemwacha? Makundi yote, viongozi wa dini, nimesahau mashehe, lakini kaka yangu Kapange ulinipeleka kwa viongozi wa dini ya Kikristo. Mimi nashukuru Mungu, alhamdulillah, niliwekeza kwa wananchi. Na niombe sana Amari, wekeza kwa wananchi, wekeza kwa wananchi makundi yote. Wavuvi nimewaona ndugu zangu, Dr. Samia Suluhu Hassan, soko la kisasa la samaki deep sea, fedha, mkataba umesainiwa, mkandarasi ameshakabidhiwa site. Tunataka nini zaidi ya kura za kishindo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan?
Mengi ameeleza dada yangu kipenzi Ummy Ally Mwalimu. Nimshukuru sana kwa ushirikiano wake toka jina lilipoteuliwa, jina lilipotangazwa. Mwisho wa siku kabisa alinipigia simu, akanitumia message na akaniita nyumbani, akanieleza aliyoyafanya yote na wapi alipoishia, na nikamwahidi ulipoishia ndipo napoenda kuanzia mimi kwa maslahi ya watu wa Tanga wote. Amenieleza habari za sober house zote alizokuwa akiwasaidia, nikamwambia dada, ulishughulika na matatizo ya watu, nami naenda kushughulika nayo hayo unaonieleza. Tutakuwa bega kwa bega, vijana wote mnaosimamia sober house wote tutakuwa bega kwa bega na nitawashika mkono.
Amenieleza namna alivyohangaika na kupambana na changamoto za usafirishaji kwa sekta ya wasafirishaji wa malori, wa daladala, wa bajaji, wa bodaboda, na kupambana mpaka wapate mafunzo ili waweze kupata leseni. Na ahidi mazuri hayo aliyoyafanya, naenda kuendelea pale alipoishia, na nitakuwa naye bega kwa bega. Nitakuwa nanyi bega kwa bega katika hayo, kwa sababu nayafahamu, amenieleza na hiki kijiti amenikabidhi. Lakini licha ya hayo, ndugu katibu mkuu, napenda kudeclare interest au kuweka jambo fulani wazi. Pamoja na yote haya, dada yangu badala ya kuniita nyumbani na tukazungumza, akaniahidi mambo mawili. La kwanza, atakuwa bega kwa bega nami toka ufunguzi wa kampeni na kwenye mikutano mbalimbali ya madiwani kuniombea kura, na atazielekeza jumuiya zote zinipigie kura nyingi za kishindo na ziniunge mkono. Na hilo amelifanya na mimi nimelishuhudia, na mpaka sasa hivi tuko naye. Ukiacha hilo, dada akanambia, najua kampeni zina gharama, mdogo wangu kamata hiki, nenda kwenye uchaguzi utashinda. Mimi niseme dada Ummy, nakushukuru sana. Mdogo wako safari hii tumeianza mbali. Wewe ndio ulioniambia Kassim, ulipokaa sipo uko Chadema, ondoka, na ukafanya jitihada kwa kweli dada yangu, nikaondoka. Alhamdulillah, leo nimeshika kijiti chako na ahidi nitakuwa bega kwa bega na wewe, nitasikiza ushauri wako, na pale ulipoishia mimi nitaenda kuendeleza yale mazuri yote kwa maslahi ya Wanatanga. Ndugu Wanatanga, asante. Ndugu Wanatanga, mkutano huu ni mkutano wa katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa. Nisichukue muda mwingi sana. Mimi napenda kusema kwamba sisi CCM Tanga tuko vizuri na tuko wamoja. Sasa hivi ni mwendo wa jumuiya zote na vile vile vyama rafiki vya Chama cha Mapinduzi kutafuta kura ili Mwalimu Kassim Amari aende bungeni. Naamini tutaenda kusimamia vipaumbele vya maslahi ya Tanga na watu wa Tanga. Mimi niwashukuru sana. Tarehe 29 ikifika, kwenye karatasi ya kura katiki Dr. Samia, kwenye karatasi ya ubunge katiki Kassim Amari Mbaraka Makubeli awe mbunge wa jimbo la Tanga.
Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu, dada yetu, tunakushukuru sana. Kwanza kwa kazi kubwa ya kuongoza jimbo hili kwa kipindi chote ambacho umekuwa mbunge. Lakini la pili, kwa moyo wako wa uzalendo na mapenzi yako kwa chama chetu. Kila mwanadamu huwa anakuwa na malengo yake, na kila mtu anatamani malengo yatimie. Sasa inapotokea hayakuwa, lazima kibinadamu inaleta mtikisiko. Lakini umekuwa jasiri sana dada yangu, umesimama imara na mapenzi yako kwa chama yako dhahiri shahiri. Naomba nitumie fursa hii kukupongeza na kukushukuru sana. Lakini nikupe faraja kwamba Mwenyezi Mungu katika Qur'an ameeleza mambo haya katika sura mbalimbali. Moja ni sura Al-Hadid aya 22. Mwenyezi Mungu anasema baada billahi minash shaitani rajim, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir. Katika aya hii ya Qur'ani Mungu anasema hautatokea msiba Katika ardhi au katika nafsi zenu, isipokuwa umekwisha andikwa siku nyingi sana katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hautatokea msiba katika ardhi au katika nafsi zetu isipokuwa umekwisha andikwa siku nyingi sana katika kitabu, kabla msiba huo haujaumbwa na sisi hatujaumbwa. Na haya kwetu sisi yanaweza kuwa mazito, Mungu anasema, lakini inna dhalika ala Allahi yasir, hayo kwa Mwenyezi Mungu ni mepesi madogo sana. Kwa hiyo mitikisiko tunayokutana nayo katika dunia, changamoto kama hizi, siku nyingi ziko kwenye kitabu kabla ya kuumbwa kwetu. Sasa anayejua ni Mwenyezi Mungu, ndio ana elimu ya ghaibu ya mambo yajayo ya kesho. Aya hii naomba ikufariji dada yetu pamoja na wenzako wote mliokuwa katika mapambano haya. Lakini la pili, Mwenyezi Mungu anasema katika sura Tauba aya ya 51, hakuna changamoto yoyote ambayo inaweza kutupata isipokuwa Mwenyezi Mungu ameiandika, na kwa waumini yeye ndio matarajio yetu. Sasa nimesema nianze na aya hizi mbili kwa sababu naelewa uzito na ujasiri walionao wenzetu katika kuyakabili haya. Wengine wasingeweza. Kama una imani dhaifu dhaifu ya chama na moyo dhaifu hivi, huwezi. Kama watani zangu wale Wahehe, nilikuwa mkuu wa mkoa wa Iringa kule, unaweza ukashangaa mtu yuko chumbani ameshaweka na kamba amejimaliza. Lakini hakuna msiba ndugu zangu, uwe kwenye ardhi au ndani ya nafsi. Ndani ya nafsi, msiba wa nafsi ndio hayo majanga, changamoto katika safari za maisha yetu, isipokuwa ulikwisha andikwa. Kwa hiyo mimi nawahusia kuwa na subira. Haya yote tunayoyaona haya, mwenyekiti yalikwisha kwa nini?
Lakini ndugu katibu mkuu, sisi Wanatanga tunakuomba utufikishie salamu zetu kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na umwambie kwamba tarehe 29 mwezi huu wa 9 atakapokuja hapa kwetu atakuta kura zake na watu wake tunamsubiri kwa hamu na shauku isiyo ya kifani. Dr. Samia oye! Tutampa kura tumpi? Hebu nyanyua mkono mmoja tutume salamu.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MP Online TV.